Majina yangu naitwa Happiness Peter Samike. Nimeokoka na mpenda Yesu na napenda kwenda kushuhudia matendo makuu aliyonifanyia Mungu. Jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu toka nilivyoanza kuabudu kwenye kanisa hili. Nilikuwa nimefungwa, yani nilikuwa katika kifungo. Nilikuwa sioni siku zangu ndani ya miezi 6. Sioni siku zangu, lakini toka nilipofika mahali hapa nikakutana na nguvu za Mungu. Nashukuru Mungu nikawa nimefunguliwa, nikaanza kuona siku zangu kawaida na kwenye mpangilio mzuri. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mungu. Jingine, napenda kumshukuru Mungu. Mahali nafika hapa kwenye kazi yangu ilikuwa na migogoro mingi, yani kulikuwa hakuna maelewano na bosi. Hadi ikawa imefikia hatua nikawa nimefukuzwa kazi. Nilifukuzwa kazi kwa sababu ya kuanza kufika ibadani. Yaani toka tulivyomwamini Yesu, yani kukawa kumeingiliana ule mwingiliano, lakini kupitia ile imani ambayo nilikuwa nimeshamwamini Yesu na hata sasa ninamwamini Yesu, nikaona matendo makuu. Alinifukuza, lakini kwa sababu nilikuwa na imani, nikatamka tu maneno kwamba hii kazi kama ni yangu itarudi tena kuwa yangu. Lakini na kupitia imani nashukuru Mungu, nipo kwenye kazi yangu, naendelea na kazi yangu. Haya ni matendo makuu kabisa aliyoyatenda Yesu kwenye maisha yangu.
Umesema kwamba ulikuwa na tatizo kwa miezi 6, ulikuwa huzioni siku zako.
Amina.
Ilikuwa ni shida ya kiafya ama ilikata tu ghafla?
Ilikata tu ghafla.
Na ilikuwa ni tatizo ambalo lilikutokea kabla hujakanyaga madhabahu haya ama ilikuwa
Ni kabla sijakanyaga mahali hapa.
ulishawahi labda kwenda kujaribu kuangalia kwa sababu labda kulikuwa kuna shida, labda ukajaribu kutafuta njia nyingine mbadala, ama ilikuwaje? Ama katika ile miezi 6 ambayo ulikuwa hauoni siku zako kama mwanamke?
Yaani nilijaribu kutembea kwenye mahospitali, lakini wakaniambia kwamba tu labda ni mabadiliko tu ya hali ya hewa ya kwa mfumo wa wanawake hivyo. Lakini nilikuwa nasikia maumivu makali. Lakini toka nilipofika mahali hapa nashukuru Mungu nikapokea uponyaji mpaka leo nipo.
Baada ya kufika katika madhabahu ya IRCT, unaweza kuambia labda mtu ambaye anakusikiliza hapa, mwingine anaweza kuona labda ni kitu cha kawaida tu mwanamke kukosa siku zake kwa muda wa miezi 6. Ina athari kiasi gani mtu kukosa siku zake kwa miezi 6 kama ambao ulipitia wewe?
Kiukweli ina athari. Kwanza unaanza kujifikiria kwani shida ni nini? Najua wanawake wenzangu anayepitia katika hali hiyo anajua anakuwa anafikiria vitu vingi sana.
Lakini mwisho wa siku fika hapa, ilichukua muda gani ulipofika hapa na tatizo kuisha?
Nikapokea uponyaji.
Ilichukua muda gani?
Kwa kweli ilikuwa ni siku ya Jumapili. Baada tu ya kuguswa, yani huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, maana imani zimekuwa nyingi, lakini hili ninasema ni kweli kabisa kutoka rohoni. Mungu alionitendea. Toka tu mchungaji, yani alinigusa, tena hakunigusa, kilinigusa kitambaa ambacho alikuwa nacho. Nilipigwa shoti ambayo sijawahi, nikaanza kujiuliza hiki ni nini? Hiki ni nini? Lakini nilivyorudi nyumbani, tuseme kama lisali moja tu baada ya ibada kuisha, nilivyorudi nyumbani nikakuta hali imebadilika.
Ilikuwa ni ibada na gani? Ya jioni, zile ibada za jioni, ama ilikuwa ni ibada kuu ya Jumapili?
Ni ibada kuu ya Jumapili.
Ya Jumapili. Hicho kitambaa kilikuwa kina maji au kitambaa kilikuwaje? Kwa faida mtu ambaye anakusikia, pengine kinamjengea picha, taswira. Kile kitambaa kilichokugusa wewe mpaka kikarejesha ile heshima ya mwanamke tena ambayo atakuwa kuwa nayo. Kilikuwa ni kitambaa cha aje hicho?
Hicho kitambaa hakikuwa na maji, hakikuwa na kitu chochote kile, ila kwa imani tu, kwa kumwamini huyu Yesu, nikawa nimepokea uponyaji. Amin.
Na alikuwa anaita mtu mmoja mmoja ama ilikuwaje? Yaani mtu anataka ajue ni ile tukio lilikuwaje lile.
Yaani alikuwa anaomba tu, sio kwamba alikuwa anaita mtu mmoja mmoja. Kwenye kupita tu pale kitambaa kikaa kimenigusa.
Kitambaa kikawa kimegusa.
Kikaa kimenigusa. Yeye alikuwa anapita, alikuwa anaenda kumhudumia mtu mwingine, lakini Katika kupita kule ndo kitambaa kikawa kimenigusa.
Ndio. Sawa, baada ya kugusa kile kitambaa ndio nini kikatokea?
Ndo nikawa nimepokea muujiza wangu. Nikawa nimepokea uponyaji.
Na hapo ndio ukampokea uponyaji. Sawa. Na umesema kwamba ulipofika hapa ndio tukio hilo liliweza kutokea. Na ulipofika hapa ni mpaka tukio huu muujiza kuja kutangu na kutokea na hiyo shida na koma kwa ujumla. Ulikuwa umeshahudhuria ibada mara ngapi?
Yaani ndo ilikuwa siku ya kwanza na nikapokea na muujiza siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo katika siku yako ya kwanza kuhudhuria na Mungu akatenda ushuhuda na elimu muujiza siku hiyo hiyo.
Yeah. Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo.
Na umesema kwamba pia kwamba ulifukuzwa kazi kama nitakuwa nimekumbuka vizuri.
Yeah, nilifukuzwa kazi.
Tukio la kufukuzwa kazi ilikuwaje?
Tukio la kufukuzwa kazi ni baada ya kuanza kuja sasa kanisani mara kwa kila siku ya Jumapili. Sasa kazi yangu mimi huwa naingia mida ya saa 6. Bosi anaponipigia simu, uko wapi? Namwambia kwamba bosi nipo kanisani, yaani namtumia SMS nipo kanisani, baada ya ibada kuisha nakuja kazini. Kwa hiyo sasa hapo kukawa na mgongano. Bosi anataka kazi yake ifanyike, mimi nasema kwamba sababu nimeshamwamini Yesu nahitaji kuingia kwenye matendo. Amina. Baada ya kuona vitu kama hivyo, kwa hiyo bosi akawa ananiuliza kwamba tuone hivi kati ya Yesu na mimi ni nani ambaye anayekupa hela? Umeona? Lakini mimi nikawa namwambia kwamba huyu Yesu unayemdharau leo wewe ndiye aliyenipa nguvu ya kuja kufanya kazi hapa kwako, ndiye anayenipa uaminifu, maana unaacha pesa zako ovyo, kwa ananipa uaminifu na ile hofu ya kuchukua kilicho chako.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi wanafanya kazi kwa Mchina.
Kwa Mchina. Kwa hiyo huyo Mchina ndio akawa amekufukuza kazi.
Akawa amenifukuza kazi
Kisa kusali.
kisa kusali, nikaa nimeacha kazi.
Ikawaje?
Lakini sikuteteleka kutokana na mafundisho tunayosikia, tunaofundishwa mahali hapa. Sikuteteleka wala sikuogopa, nikabaki tu na ile imani kwamba ninaamini kama hii kazi ni yangu itarudi kwa imani, na kama sio yangu ambayo itakayokuwa nafanya kunitoa kwenye mapenzi ya Mungu, na ifutike na ibaki kuwa historia. Lakini haikumaliza hata muda, maliza kama wiki 3, nikapigiwa simu. Baada ya ibada kuisha, nikapigiwa simu na bosi mwenyewe. Hepi, uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, naomba kesho uanze kazi. Na hapo yeye mwenyewe Mchina akanipigia, Hepi, uko wapi?
Yeye mwenyewe Mchina huyo.
Kuanzia kesho uanze kazi. Kwa kweli kesho yake ilipofika nikaanza kazi mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe tu alikuja akapiga simu, baada ya kukuzuia mwenyewe akakurudisha kazini.
Ye mwenyewe tu. Ye mwenyewe tena akanirudisha kazini. Ye mwenyewe akanipigia simu, Hepi uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana, naomba uje ufanye kazi. Maana kuna binti ambaye tulikuwa tumemweka lakini hana uaminifu, hana uaminifu tu kiufupi. Hana ile imani.
Kwa hiyo nafasi yako ilikuwa imeshajazwa na mtu mwingine.
Kwa nilikuwa nimeshajazwa. Yaani ilivyoondoka tu akawekwa mtu mwingine, lakini ule mtu hakumaliza hata mwezi. Akatolewa, nikaitwa tena mimi mwenyewe.
Sasa unazungumziaje sasa matendo makuu ya Mungu, ukuu wa Mungu kwenye maisha yako ambao kakutendea kutoka miezi 6 hauzioni siku zako na hatimaye leo hii siku zako umeziona, lakini pia swala la bosi wako kukufukuza kazi kisa imani yako. Unazungumziaje ukuu wa Mungu ambao umehusika kwenye maisha yako mpaka leo hii umepata nguvu ya kuja kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya?
Jambo la kwanza napenda kuambia, inawezekana yuko mwanamke anayepitia kwenye changamoto niliyopitia mimi, asikate tamaa. Naamini ya kwamba yuko Yesu mtenda miujiza anayeponya. Ukishamwamini yeye anaponya na kukufungua kabisa kwenye mateso, kwenye shida zote unazopitia. Kwa hiyo anatakiwa amwamini Yesu. Wanawake wote, Yesu yupo, anaponya na nguvu zake zipo. Amina.
Sawa, nashukuru sana na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.